Hawa watu wasilipishwe hata shilingi 10. Hizo faini ambazo mmeziandika kwenye makaratasi ni null and valid, hazifanyi kazi yoyote. Haya ndio maelekezo ya Mheshimiwa Waziri baada ya kupewa maelekezo kutoka kwa Mheshimiwa Rais. Sasa ndugu zangu, Rais wetu ana mapenzi na sisi. Ukitoa kila gari hapa shilingi milioni 6 mara magari 47, kuna mtu mwingine ana magari 10, mwingine ana magari 5, mwingine ana magari 7. Mtu mwenye magari 10 anataka alipe milioni sio chini ya 60. Na hapo inabidi alipe tena shilingi milioni 5. Na hapo akikaa siku 7 anatakiwa aanze kulipa tena. Kwa kweli viongozi wetu wenye maono makubwa ambaye Mheshimiwa Rais ametoa msamaha huo. Sasa kilichoamuliwa ni kwamba mnatakiwa muwashe magari pale ng'ambo. Tumewaombea sehemu ya kupaki upande wa Malawi, muyapaki magari ndani ya siku 3 hizi tutakuwa tushapata suluhisho na nyie muweze kuendelea na safari yenu. Sasa hizi faini na kule hamtalipishwa chochote. Yaani pale tumeanza mpaki ili taratibu hizi ndani ya siku 3 mpaka 4 tuwe tumeshakamilisha, mpite kwa usalama kwenda Rwanda na Uganda na kadhalika. Nyie ni Watanzania mlio wengi, mnatafuta kipato, maisha ni kuhangaika. Mlipo hapa mmekaa mbali na familia zenu kwa muda mrefu. Tuwe tumeshakamilisha hizi nyaraka kwa kushirikiana na wenzetu wa Uganda, Rwanda pamoja na huku Malawi, ili mzigo uweze kupita uendelee na safari. Na mbali na hilo, wenzetu wa TRA ni waombe walete ile skana, kwa sababu mzigo huko humu ndani hatujui vitu vingine vilivyomo humu ndani. Tulete skana hapa haraka iwezekanavyo, tuweke kwenye budget kama kuna uwezo wa kupatikana ile mashine ya kupima mzigo ambao una nini ndani, ije haraka hapa Kasumulu, ili kuweza kurahisisha hii biashara iweze kuendelea. Na hii biashara sio kama ni biashara mbaya, ni biashara nzuri, lakini lazima tufuate sheria.
Pale ambapo zile authorities kwenye hizi nchi husika hazijawasiliana na nchi ambayo taka hatarishi zinapitishwa, inakuwa ni kosa kisheria. Kwa maana hiyo, Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa na ndugu washiriki, imetoka amri kutoka Baraza la Taifa la Usimamizi wa Mazingira, ilitoka amri kwamba sheria ifuatwe na faini zilipwe kwa mujibu wa sheria. Faini iliyotozwa ilikuwa ni shilingi milioni 6 kwa kila gari ambalo limebeba tani 28 mpaka tani 32 kwa kila gari kwa idadi ya magari 46.